Kwa majina anaitwa Albino Rwila, rafiki zangu wengi wanaita Albino Mweusi. Ni mwanachama wa Simba Sports Club mwenye kadi namba 087. Unaweza kaona kama ni namba ya karibu sana, niko muda kidogo ndani ya Simba Sports. Hapa nazungumza nanyi ndugu waandishi habari na wapenzi wenzangu wa Simba Sports Club na wengineo, kwa sababu Simba ni ya Watanzania. Hapa ni maeneo ya Temeke Mwisho, mahali ambako tawi la mapambano lipo. Tawi letu lina muda mrefu, lakini moja, tunawashukuru viongozi wetu wa Simba kwa kuiona kwamba tuje kututembelea sisi hapa kupitia msemaji wetu na benchi zima la Simba Sports kwa ajili ya kuja kuhamasisha na kuzungumza na wanasimba. Lakini la pili ni washukuru waandishi wa habari kwa kufika kwenu katika maeneo haya. Ni mahali ambapo ni mbali, lakini mmeacha muda wenu kuja kuongea na sisi. Lakini tatu, lengo na madhumuni, wana Simba wenzangu, tunakwenda uwanja wa Benjamin Mkapa kwenda kuujaza kuanzia asubuhi na jioni. Bahati nzuri tumepewa nafasi ya kwenda kufuturu pale uwanjani na saa 3 gemu yetu inaanza. Kwa hiyo niwaombe wana Simba wenzangu wote tujitokeze kwa wingi na Watanzania wote, waandishi wa habari mtusapoti katika hili muweze kutusaidia. Lakini kingine, sisi tumejipanga. Simba Sports ni timu kubwa, maana kuna timu kongwe na timu kubwa. Simba Sports ni timu kubwa ambapo sisi tumefanya mambo makubwa katika nchi hii. Mwaka 74 tulifika nusu fainali katika mashindano ya klabu bingwa, lakini mwaka 1983 tulifika fainali kombe la CAF. Kwa hiyo ina maana sisi si wageni katika haya mashindano, tuna uzoefu wa muda mrefu. Kwa hiyo tarehe 29 tunakwenda kuwaondoa Waarabu mapema kabisa. Mechi ya marudiano itakuwa ni mechi ya kwenda kukamilisha ratiba. Mechi ya kwanza wanachukua goli za kutosha kuanzia goli 4 na kuendelea. Sisi kauli mbiu yetu sisi katika tawi letu katika kijiji chetu cha Temeke Mwisho tunasema lazima wakae. Yaani watakaa kuanzia dakika ya pili, hawatasimama kushangilia mpaka mechi inamalizika na majirani zao. Hatuna wasiwasi kwenye hilo. Tunahakikisha kwamba Simba tunakwenda kutengeneza historia nyingine. Imekuwa ni kawaida sisi kuingia robo fainali kitu cha kawaida, kuingia kwenye makundi kitu cha kawaida. Sasa tunakwenda kuzimua ile nusu fainali ambayo tulifika mwaka 1974. Miongoni mwetu tulikuwa bado vijana wadogo na wengine hawajazaliwa. Sasa tunakwenda kuzimua kitu ambacho watu wote tumekifanya wakati huo, lakini niombe tu kwamba tuko pamoja, tusapoti timu yetu, tusapoti kila kitu, tuhakikisha kwamba watu wote na hususani watu wa Temeke, mkoa wa Dar es Salaam. Niwaombe ndugu zangu wote wa kusini ambao hapa Temeke Mwisho ndio mahali ambako magari yote yanakuja hapa, basi tuwakaribishe tarehe 28 wafike hapa ili tuandamane wote kwenda uwanja wa Taifa kuhakikisha kwamba kila kitu kinakaa sawa.